Naam, shukran sana Trevor. Naam, shukran sana Trevor. Ama kwa hakika wengi wameweza kujitokeza, lakini ni swala ambalo wengi hadi wa leo hawaamini kwamba limeweza kutokea. Niko hapa na mzee wangu. Mzee, labda kwa kifupi tu, tell us your names.
My name is Daudi Chepkwony from Kericho County. And my wife is a chairperson to Kericho County ODM branch. I hate to imagine this day that this is the last time I'm going to see him. I wish I would be lucky to see him, because this is the man I met in 2005 when at the time of referendum, through the late Kipkalya Kones. We have been to his home several times. He has talked to me several times as a family. I know him at a personal level. He has helped me so much. I am what I am because of him. And this day is the worst day. It's so sad. Just to imagine. Since yesterday I've been traveling, I've been in town. I was not lucky to see him. I've been born again on Sunday. We'll be traveling to Kericho today to join the Kericho branch leadership for the ODM party. And I will be going. They've been asking me whether I've been able to see the family. My condolences to the family, Ida and the entire family. I can't mention by name now. I've never slept. I just came in the night here because I thought I would not get the time to be in. But thank God I'm waiting for him to see him now.
I'm so sorry, sir, but what will you remember about him?
I remember him for he fought for our freedom, that this time we can be able to talk. The governance structures that he has fought for. I remember him when he was a prime minister, he called me to his office and he talked at length about unity for this country. He talked to us. Kericho is not known to be an ODM area, but for the few of us, he has always invited us and say, be patient, our time is coming. So that time we have been waiting is no more. We can't imagine to live without him. We can't imagine.
No, I'm so sorry sir, but utakumbuka nini kumuhusu? Mbali na kukumbuka, ungependa kuambia nini viongozi au wachipukizi ambao wako kwa hivi sasa?
Oh yes, there is so much to read about him. The young people, the Gen Zs, there is so much in spread all over about him. I wish everybody would reflect. There's very many statements he has made, very many ideas he has given us. I pray that the young men would pick from where Honorable Raila Odinga has left us. The ODM family, I pray that they will be structured even more. We cannot imagine that even the ODM will be there without him. So we just ask those who are there to make things happen, because we are waiting.
Okay, thank you very much sana, pole sana. Na labda kwa wa pili hapa, habari yako mzee wangu?
Nzuri sana.
Utakumbuka nini kutoka kwa Raila Amolo Odinga kwa hivi sasa?
Kwa ile kazi nzuri alifanyia nchi na the legacy he left during the time he lived. Yes.
Na mtazamaji, kama unavyoona ni kwamba wametoka kila pembe ya nchi kuhakikisha kwamba wanapeana heshima zao za mwisho hii leo. Mtazamaji, labda niweze kuzungumza na mzee wangu hapa. Habari yako mzee?
Nzuri sana Lulu.
Ehe.
Yes.
Na labda kwa nini umefika hapa na utamkumbukaje Raila Amolo Odinga?
Mimi naitwa Bernard Yaite na nimefika hapa ili kutoa heshima zangu za mwisho kwa kiongozi wetu shupavu Right Honorable Raila Amolo Odinga, Prime Minister. Namkumbuka kwa sababu ya ugatuzi. Magatuzi yameleta tofauti kubwa sana katika mashinani, na ugatuzi uliopitia katika katiba mpya, na Raila alikuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tunapata katiba ambayo ilileta magatuzi. Kwa hivyo namshukuru sana na roho yake Mola ilaze mahali pema mbinguni. Asante.
Okay. Na shukran sana mtazamaji, ni baadhi ya vijana ama wazee pia ambao wameweza kufika hapa siku hii ya leo. Nipate kusikia mawili matatu kutoka kwake. Habari yako kakangu?
Nzuri sana.
Unaitwa nani?
Robert Onyango.
Robert, kwa nini umefika hapa siku ya leo?
Nimefika hapa kupigia baba gwaheri na ninaomba tukue na utulivu Na ninaomba serikali yetu iige uhusiano ya baba vile baba alikuwa anataka. Tunataka tukuwe na amani kwa hii Kenya. Tunataka maisha yetu ibadilike. Na Kenya, ningependa kuhimiza serikali haswa our president aangalie raia wa chini, awachane na watu wenye wako kwa hiyo level yake ya juu. Tunaumia, tunaumia, life is hard.
Na utamkumbuka vipi baba?
Baba nitamkumbuka, ameleta devolution. Right now resources are going to the ground. Baba amefanya, sasa tuko na sauti. Baba amefanya, at least I can talk to the police like raia kama mimi. Alafu baba amefanya Kenya tuko na amani. Baba sio mtu mwenye hakuwa anapenda vita. Baba alikuwa amependa amani, na ninaomba Mungu aweke roho yake mahali pema peponi. Yeah.
Asante sana. Na mtazamaji, kama umeweza kusikia, ni mpenda demokrasia, mpenda amani, anapenda kila kitu kiwe shwari. Kama umeweza kusikia mawili matatu, habari yako mzee wangu?
Mzuri, mzuri, mzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Benson Sitati. Mimi namjua baba.